Mazingira ya kazi ndio haya.
Sasa lakini haya mazingira yenyewe kweli mbona ni porini sana?
Yaani ni msitu, lakini kama unavyoona kwamba gari iko ndani ya msitu, inatakiwa sisi tuipate hiyo gari tuipeleke.
Maana nikiangalia hapa naona kama sipaelewi. Kwa hiyo yani una uhakika kabisa wewe mtu uliyekuwepo naye yani?
Kaka, nimeshamaliza naye kila kitu. Kuhusu pesa ondoa shaka, kama unavyoelewa tushafanya mambo mengi, yani uhakika na makubaliano fresh kabisa. Kinachotakiwa ni kuipata hiyo gari tuipeleke sehemu husika tumalizane naye.
Unajua michakato ya pesa ilivyo eh?
Kaka, yani ondoa shaka juu ya hilo.
Basi kwa hiyo njia iko wapi hapo?
Tuelekee namna hii.
Kwenye msitu kuna vitu haviko sawa.
Shida yako ni muoga, ushaingiwa na uoga sasa.
Nahisi kama kuna mtu anatufuata toka tunapotoka huku.
Acha uoga, twenzetu. Acha uoga. Oya. Angalia mtu yule pale mwanangu. Muone mtu mwenyewe yule pale mwanangu. Oya, mali ile pale.
Yaani tunazunguruka msitu wote mwanangu, mzigo ule pale.
Oya, mali ile pale, mali ile pale baba. Mali ile pale mwanangu. Oya.
Tumezunguruka msitu kinoma. Lakini
Oya, tuondoke.
Oh, hadi vinoe vipi bwana?
Jamani, karibuni. Humu ndo kwa mjomba wangu, ndo tumefika. Mazingira yenyewe ndo haya. Mmeona eh? Mmepapenda na imani mtaenjoy.
Uoga.
Karibuni jamani. Mjomba wangu yule, mmemuona?
Wow.
Eh, ndo mjomba wangu. Shikamoo anko.
Vipi kwema?
Kwema za kwako.
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Jisikie mko nyumbani.
Asante anko. Wamebadilika kweli anko. Sija siku nyingi.
Unajua
Jamani karibuni.
Karibuni sana jamani. Yuni, kama mnavyoona pori ni kubwa sana.
Asante.
Kwa hiyo mtazunguka mnavyotaka, mtaenjoy mnavyotaka. Yuni, karibu sana nyumbani.
Asante.
Karibuni sana na wenzio. Kingine labda kuna nyumba hii. Sawa, eneo hili hapa. Wewe sio mgeni hapa. Ni mwenyeji kabisa. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, tunaonyesha wenzio sehemu ya kukaa nini, sehemu ya kulala, chooni na vitu vingine. Sawa?
Sawa.
Jamani karibuni sana. Karibuni sana.
Karibuni jamani.
Asante. Enjoy sana jamani. Karibu. Yuni.
Twende mama.
Muonyeshe.
Karibuni jamani kwa anko. Asante.
Na Yuni.
Anko.
Nakushangaa kwa kipindi kirefu sana hujafika wala hamna mawasiliano yoyote. Shida nini? Ni shule au vipi? Unajua mimi mjomba wako afu unanitupa namna hiyo.
Hapana anko, si unajua mambo ya chuo tena. Hapa katikati tulikuwa na mitihani. Nilivyomaliza mitihani tu nikakukumbuka wewe. Nikasema ngoja nikamsalimie anko. Nikasema anko nitamfanyia surprise. Ndio maana umeshangaa nimekuja na marafiki zangu. Nikasema anko atafurahi.
Karibu sana.
Asante anko. Lakini tangia nifike hapa sijamuona mama yangu. Kaenda wapi?
Mama yako bwana.
Hujaacha tu kuvuta sigara. Napenda kweli yani.
Ugonjwa wangu. Labda nikwambie yangu kuhusu mamako. Mamako bwana kipindi kirefu sana anamtafuta. Mamako kipindi kirefu sana anamtafuta. Natoka aondoke hapa hakuwahi kurudi tena mpaka hivi ninavyokuambia. Kwa hiyo sasa ile yenyewe jambo kama ile moja linanitatiza sana.
Ina maana alivyoondoka hakukuaga kama anaenda wapi?
Hapana. Hakuniambia, ila Yunu sijali kwa sababu mimi mwenyewe nipo katika njia za kumtafuta. Haina shida. Usijali, sawa?
Haya, nashukuru, asante anko. Nimefurahi kusikia hivyo. Nafurahi tu kukuona pia.
Karibu sana nyumbani.
Asante anko, asante.
Pia nimefurahi sana sana kwa kuniletea wajomba wengine.
Nilijua tu utapenda sababu umekaa peke yako muda mrefu. Asante anko.
Haya, karibu, unaweza kuendelea.
Haya, asante.
Asili eneo zuri sana. Yaani na imani huku tutaenjoy sana. Hapa ndo kutafuta mchumba na kuja kutoa naye.